Alichofanyiwa yule janki, da, ikabidi akaende kujitosa baharini.
Kwa nini
Wallahi wa billahi. Hiyo tena hicho kisa mimi Kiwalani hii ya Kiwalani yeye.
Kiwalani, Kiwalani, Kiwalani? Sasa hivi subiri kwanza.
Yule ni mboi.
Hata leo demu wa juzi anatoka Kiwalani unajua. Hivi Kiwalani kuna nini?
Jamani. Ah, yule aliyofanywa kitendo kile, yule sasa yule Yombo,
Eh. Yule si ndio huko huko lakini.
huko huko, kwenda huko Sijui
Eh, si huko kujetu kwenda mbele huko. Eh. Hata kwa Mpalange ndio huko kwa Mpalange. Kuna nini huko?
kuna lana, umeona bwana, huko ndo kuna lana hizo.
Ah.
Oya. Yule bingwa mimi ndikopo simjui, ndo napewa milio yake sasa pale. Afu sasa mimi nilivyopewa ile milio pale, namuona na mwenyewe kaja kuchukua madawa, kaja kununua na yeye mteja kaja kununua madawa.
Mm.
Sema wale nago zile za kitambo wanamjua kitendo alichokuwa anawafanyia ni kuanzia miaka 90 kule 92 95, unajua zile kitendo alichokuwa anawafanyia watu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimepewa booster langu na mimi ndo tumeanza kazi sasa, mimi na mwanangu Uche siku ya kwanza. Yule mwamba naye kaja kununua madawa kwenye kampuni kidogo yenye jina, si unajua zile. Si madawa yetu yalikupo hayana jina sana, yani hatuuzi kivile, si unajua. Sometimes booster mbili kwa siku zimaliza ilikuwa mbinde shughuli, si unajua zile.
Mm.
Basi sasa yule mwamba akaniambia, oh, nyinyi yeye anajua sisi mafresh sasa. Ndio anatuambia, yani nyinyi mngemuona yule pale bingwa ule kipindi chake hicho alikuwa nyuma nyuma huko Kilimani, Kilimani huko nyuma nyuma huko.
Mm. Mm.
Naingia Kiondo sister kabisa sijui na nini. Kaambia unacheza wewe. Mimi moyoni sasa namsikiliza, naambia unacheza, tumeingia Kiondo sister hapa.
Mm.
Namsikiliza tu yeye kwanza ili mimi namsikiliza tu afu yeye kumbe hatujui sasa.
Haja ambao tujui wewe.
Mimi namsikiliza tu point yake kwa sababu nitaka nijue point yake nini. Hii sasa na mimi sasa ndio niweze kumfungulia kwamba ili hatujui na sisi wenyewe ni wakina nani.
Mm. Mm.
Basi akawa ananiambia sasa yule mwamba nini na vitendo alivyokuwa anawafanyia fanyia watu kule nyuma, da. Mimi mwenyewe ikawa imenipain, si unajua zile. Pale pale nikawa natamani nikamwanzishie minoma nini, alafu wewe mtu mwenyewe mwepesi tu, si unajua zile, yani namuweza mchumba tu, mtu mwenyewe namuweza.
Mm. Chumba tu.
Alafu nikaona ngoja kwanza. Ngoja nimsikize kwanza mboi point yake ni nini. Akaniambia kuna mmoja anamuita nani sijui ndio huyo amemuua Richard Bay pale.
Mm.
Yani baada ya siku hiyo yule mwamba kuingia tu pale Richard Bay tu, akatokea mboi, bwana yule blaza yule alishafanyia kitendo hichi mimi sijui nini, ndio huyu watu masipawa pale mamboi tena wakaona sio kweli, sio kweli blaza ilikuwaje, kijiwe, si unajua zile kitofa, si unajua zile. Mwisho wa siku wakamdondosha, wakachimba shimo hiyo bichi hiyo, wakamtumbukiza yule bingwa, afu akafikia na nini pale juu akaweka mawe matatu ndo mafiga yale, si unajua jiko. Mpaka leo hii ukiingia pale Richard Bay
Maiti yake uko pale pale.
jogoo ng'ombe huo
Anapigwa na joto tu la moto.
yuko na joto anapigwa, yani kama yule anaenda motoni kweli. Huko kwa Mwenyezi Mungu kuna moto na huku nje pia anapata joto la nje. Yani moto juu ya moto, kazi anayo kwa aliyoyafanya. Sasa mimi namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa sababu tushatubu.
Ah.
Basi Mwenyezi
Eh.
Mungu atusamehe.
Tusame, amina amina.
Mwenyezi Mungu atusamehe, atutuafu kwa yaliyotokea.
Yalitokea.
Kwa sababu kwanza kilikuwa tuliyafanya yote ni kwanza sio akili yetu.
Mhm. Mm.
Sometimes nakwenda kwa akili za madawa tu, si unajua zile, na kushakuwa mraibu, yani wewe mpela mpela tu, usikii wala uambiwi. Sometimes hata familia yenyewe, sometimes mpaka mama watoto wenyewe anapiga simu, sometimes wewe mwache bwana kae kule Swaziland bwana, anatuchanganya sisi tunatafuta hela, si unajua zile.
Mm.
Yani sometimes familia unaiweka pending, si unajua zile.
Mm. Mm.
Yani hapo mpela mpela tena gari ishawaka.
Mm.
Unajua zile, hapo ushashika shika hela basi ndio unazidi kupagawa. Unaona kama vile unachekwa vile, unaona kama da bwana mimi.
Mm.
Kuna mitaa mingine sometimes moja hata upiti unaona aibu, si unajua zile. Kwa mishindo ule kwa kukanyaga, si unajua zile. Alafu watu kuna sometimes moja ulikuwa mara ile mtu ameshindo mara upo kwenye pira, alafu dakika mbili chali, si unajua zile. Sema wanaokuwa wanaelewa na vile vitu vilivyokuwa tunatumia, kwa wanakuwa wanachukulia ni kawaida tu. Alafu unajua tena maisha ya viwanjani, yani baridi baridi tu.
Mm. Mm.
Basi sasa yule bingwa ndo ananiambia yule mwamba, akanipa background yake na vitendo alivyokuwa akivifanya kule.
Mm.
Mimi nikamtamani pale pale nimrukie, hakika una huyu mbona mwepesi tu, afu da kitendo hicho kwa nakifanya kile sio.
Mm.
Ndio nikakumbuka story moja ya dogo mmoja anatokea mitaa Kiwalani. Yule dogo sisi tulipofika pale Maputo siku hiyo ile mwaka 2000 na ngapi, 2014, nimeenda pale kusafiri Brazil, naenda zangu Brazil, aliingia mboi wake mwingine wa Kiwalani, ndio akamwambia da, si hapa kuna mboi wangu aliingia pale Nakala akajitupa baharini baada ya kufanywa kitendo hichi, si unajua zile.
Kipindi kile sasa 2014 niko pale na mimi nimeenda zangu kusafiri, nikapewa story hiyo, nikawa nimeirekodi tu ile story, mimi nikawa nipo nayo yule dogo kitendo alichofanyia. Hapo sasa nilipokuja hapa, yule mwamba sasa akaniambia, wale waliomfanyia kile kitendo kile ndio wale. Si unajua zile nikawa nawaona yule mwamba kanunua nunua madawa yake pale. Mimi nikaenda kamstua yule brother. Bwana vipi brother, inakuwaje shwari? Vipi vipi dogo ndio umeingia? Nikamwambia ndio nimeingia. Una muda gani? Nikamwambia mimi nimeingia hapa na wiki tu sasa hivi. Yeye anijui vizuri mimi, si unajua zile, alafu hatujui vizuri. Wewe mwanangu uti mrukie, yani kama vile ananipa mrukie. Yani ile lianzishe, si unajua zile, kama vile ananiambia lianzishe, wewe kufika pale usiulize, si unajua zile.
Mm.
Mimi nikamwambia ngoja kwanza nipige naye story afu nianze kujenga kwanza naye urafiki tu.
Urafiki. Mm. Kuanika ile.
Hataingia tu, hataingia usio na mapepe pepe naye. Maana Gucha akawa na haraka haraka kwamba ile mkie sasa hivi tu tumfanyie, si unajua zile. Nikamwambia wewe kausha. Huyu tunaenda naye mdogo mdogo. Vipi nikaona brother mkuja kuchukua vyombo, nikamwambia mimi mwenyewe bwana nagonga hivyo kwenye vyombo. Sasa mwenyewe bwana huo support kazi yetu, nenda kwanza kaangalie kazi yetu. Alafu utakuja utanipa majibu. Nikamtolea kete moja nikampa yule bingwa akaondoka zake. Kaenda kuvuta nayo ile kazi yetu. Kesho yake ya pili akawa, yani akawa na mazoea, akija pale, akienda kununua kazi yake anakuja na huku kwetu nini, ananiulizia. Sasa mimi nikamuuliza siku moja, nikapata muda naye wa kukaa naye chini, nikawa namuuliza, kwani brother wewe umesafiri mwaka gani? Inaonekana nyie ndo kitambo hapa. Si unajua zile beach kitambo nyie. Kwa hiyo wewe lini brother umesafiri? Bwana mimi naitwa fulani, kitambo bwana nilikuwa na kaka zangu huko nyuma nyuma, na miradi vyangu huko nyuma, nilikuwa sometime moja mabaharia wakija wakikwama nini ile mimi nawezesha nauli nini na hapa wanaenda, si unajua nini. Nikawa namsikiliza, nikamsikiliza, akajaa mule mule kwenye zile pointi zangu kwamba kashaka Kilimani sehemu fulani na mimi pale napajua, kashaka Nampula sehemu fulani na mimi pale napajua. Ndo nikapata picha sasa, nikamuuliza mwaka gani ulipokuwa umekaa wewe, akawa ananitajia. Akaniambia mara ya mwisho mimi kuondoka pale ilikuwa 2015, 2014, nilipomaliza zetu ilikuwa World Cup ile Brazil, ilipoisha World Cup Brazil tu. Kwa sababu mimi nilikuwa pale Maputo, nikaondoka zangu pale, nikaenda zangu kupiga meli Port Elizabeth. Okay. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo pale 2014 ile hakuna mabaharia wote mliokuwa mliwapokea pokea? Kipindi kile waliingia ingia watoto kibao tu, Nge kutoka sijui Temeke, sijui kutoka Mbagala, sijui nini. Mimi nikamuuliza sasa, kuna mwamba mmoja pale alikuwepo pale bichi pale, au sio? Alikuwepo na wakaba mabaharia, si unajua zile anachukulia hela zao nini, na mwamba. Yule mwamba anaitwa nani vile? Namuuliza yeye. Anaitwa nani hivi? Yule mamba yule bwana, da mimi jina nimemsahau. Hata mwenyewe nilimkutaga pale. Nikamwambia bwana brother, sikiliza. Michongo uliokuwa unaleta hiyo sio. Alafu sasa mimi kwanza binafsi, yani mimi binafsi tu, yani kama ndo siku hiyo ndo labda ndo zingeumana na mimi yani, alafu uanze labda kuleta kitu hicho, kwanza ndo tulikuwa tunauana.
Mm. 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 Mm.
Mimi mwenzio kufa hapa, mimi mpaka dakika hii mwenzio nishakufa afu kitambo. Kuna janki moja tulikuwa tunauza naye madawa 16 pale, nikamuita, nikamstua jaki, bwana hebu sikiliza, njoo dogo. Dogo alikuwa anauza madawa ya mtoto mmoja anaitwa Alex Chola. Oh, hebu mwambie kwanza huyu anachukua labda mimi fresh nimeingia leo hapa. Hebu mwambie kwanza huyu. Baba, huyu mbona ashauzaga hapa madawa na mwanae huyu akampa kidogo tu background kwamba sisi sio wageni pale. Sijui umenielewa vizuri, sisi sio wageni.
Mm.
Yaani nikamwambia brother, mimi nimekumind sana kwa hiyo itikadi zako na umeona hapa ni mpaka tunaongea hivi hapa. Hivi mpaka tunaongea. Yaani jinsi nilivyokuwa nimemind, yani hapa yeye ndiko tunataka turuke. Sijui nimesoma ndiko tunataka turuke. Sema ushukuru sana wewe hapa kicha wangu yani. Kaambia maana ile kama vipi bwana mkaushie kwa sababu waliotendewa wote kwanza hamna mboi wangu. Umeona na yani na hamna ambaye ana ukaribu na mimi yani.
Mm.
Kiasi kwamba nilivalia njuga sana ile swala au hamna aliyetendewa kwangu mimi. Kwa hiyo brother, wewe endelea na maisha yako, sema badilika, wauni una kesi na wauni. Nikamwambia hivyo hivyo kweli. Hiyo na maliza kumwambia hivyo ana kesi na wauni tu. Si ndio katoka hapo kajichanganya kaenda zake bichi.
Mm.
Yes, pale kashajua, kumbe huyu yule kashanijua mimi hapa. Ina maana hapa anaweza akawasha hata wauni kule wanauza uza madawa pale 16.
Mm.
Wauni kwa sababu kule kusomewa kesi ni kawaida. Bichi.
Mm.
Yaani ukienda longi tu kusomewa kesi ni kawaida.
Mm.
Bwana oya Babu Sefu hapa kazingua moja mbili tatu nini na unapewa hukumu muda huo huo.
Mm.
Yaani sio hatari mtu kuzama yeye kuchukua kijiwe kichwani. Si unajua hivi kwa shangaa damu.
Mm.
Ukienda longi tu. Kwa sasa yule akawa Ana wasiwasi tena pale. Ah, kausha bwana mdogo wangu basi, saluti bwana, kama ndio hivyo mwanangu umeamua, basi sisi tushabadilika. Kaambia baridi we nenda. Sema badilika.
Badilika.
Sasa yeye alijua baba mimi nitaenda nitawashauri, si unajua zile ili tuje tumchenjie pale.
Mm.
Kumbe hukumu yake inakuja mwanangu huko mbele. Huko alipokuwa anakimbilia ndo kaifuata hukumu yake. Huko alipokuwa anakimbilia ndo kaenda kuifuata hukumu yake. Watu pale milio ikalia bwana ile, kumbe anaingia tu kule bichi. Watu kumbe nayo kodi zake nayo walikuwa wanazo.
Wanazo.
Yaani ile anaingia bichi tu. Ah bwana wewe kaingia mwanangu, yule yule mwamba yule alikuwa anafanya hivyo aone yupo yupo mwanangu. Nani alimpokea? Ah, sio tu mambo zake watoto sio sehemu fulani, si unajua zi kule yani labda ukiingia wewe Mbagala, watu wa Mbagala wenzio ndio utakao kuwa nao nini, si unajua zi watu wa Temeke hivyo, watu wa Ilala hivyo, Mbuguruni hivyo, yani ndio tuko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ah, yule sio kapokelewa na watu fulani wa Temeke sijui wapi, watu wakamkanyagia pale.
Mm.
Ndio kanyagia usiku hiyo. Kamata yeye, chezesha sana mwanangu mpaka watu wakammaliza yani.
Wakamaliza.
Na mwenzie Jogo Ng'ombe Richard Bey naye kachimbiwa shimo kafukiwa yani. Wote wale mabaharia ambao walikuwa wanafanya vitendo hivyo. Sasa mimi nimefika pale na mwanangu tunakuwa tunakwenda kama mafresh. Unajua zile tunakwenda kama mafresh. Asubuhi tumesaga kete zetu sometime mbili mbili, tunapona tukimaliza mwanangu wewe tukichange change, si unajua kule tumemwacha bibi afu pale panatakiwa palipiwe kodi pale. Kwa hiyo tusije tukamtelekeza kule akaja kuona ile sio. Tulipomwacha kule yani sasa sisi tulikuwa tunazingatia pale sometime kwenye ile kete zetu 10 kwenye bustaili moja, sometimes tunavuta 4 au tunavuta 3, asubuhi moja, mchana moja, jioni moja.
Mm.
Afu kete nyingine zote 7 tunaziuza, hela tunaweka mfukoni huku tunakichanga mdogo mdogo. Sasa nimekichanga mdogo mdogo, siku hiyo niko zangu pale Pretoria 16, anaingia shemeji yangu.
Mm.
Shemeji yangu mamake nani? Shemeji mpaka nasema mamake. Kakake na mama Yusra.
Mm.
Anaingia pale kakake na mama Yusra. Kumbe yule kakake na mama Yusra pale yenyewe pale alikuwepo yeye mwenyewe pale ana watoto wake wanamuuzia uziaga kazi zake.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo ndo anakuja pale, vipi bwana shemeji, mbona hapa? Umeingia lini? Nikamwambia mimi mbona nipo, nilikuwa zangu Zimbabwe huko, alafu nilikutana na sister, bana sister yupo hapa, aliniambia mlikutana Zimbabwe, sijui na nini, Nikamwambia basi mimi nimeingia hapa nipo tu, sema kuna mambo kidogo nafanya, nitatoka nitarudi zangu Maputo huko, sasa hivi nakaa zangu Maputo. Nikamwambia hivyo hivyo.
Mm.
Sasa shemeji bwana sikiliza. Sasa hivi uko na nani bwana kama hivi? Njoo bwana huku kwenye goli langu kule.
Kwenye goli langu wale.
Nikamwambia mimi siwezi kukuacha, nipo na kicha wangu hapa.
Mm.
Wewe kama vipi naye mlete huku, huku kidogo maisha mepesi, kazi zake kidogo zinatembea tembea.
Mm.
Basi ikabidi sasa mimi nitoke kwenye ile kampuni niende kwenye kampuni ya yule shemeji yangu sasa, ya shemeji.
Ya shemeji.
Sasa kampuni ya shemeji na huku bibie sasa yule kumbe alipofika huku
Mm.
akawa kapata mwingine yani.
Mm.
Yani tunajua mang'ombe kibao na afu yule pale mwanamke kwa wao walipoona tu mtoto wa kibongo tu mashobo shobo, kila mtu shobo shobo, kumbe hamjui salivyo, si unajua zile shobo shobo na nini.
Mwanamke eh. Mm.
Mwingine kaingia kingi akawa kamchukua na ishi naye, si unajua zile jaki moja alikuwa mzungu mzungu na yeye mambo mambo kidogo anayo, sema yeye avute afanye, lakini mambo mambo kidogo vijiriski anavyo.
Mm. Anavyo. Mm.
Yeye sasa shemeji yangu siku akatoka na nje akampigia dada yake simu.
Mm. Mm.
Bana da, nimekutana hapa na Tyreese hapa Bayusta, nimekutana naye. Ya okay. Poa. Mpe kwanza niongee naye. Akamwambia ngoja nikiingia ndani nitakupa utaongea naye.
Mm.
Basi mimi nilipoingia ndani, yule mwamba alipoingia ndani, yule shemeji akanigia simu. Bana vipi inakuwaje? Umeingia lini? Nikamwambia bwana mimi nipo hapo, kama unaona vipi ufanye kama kidogo tuonane kidogo tuzungumze kidogo. Kuna mambo kidogo ndio amenileta kwa sababu ya namjengea kwanza mazingira.
Eh. Mazingira kwanza.
Nimemwambia nimekufuata wewe. Mguu wako kuna mazingira kidogo tuyapange. Oh, sasa hivi sijui nitakutafuta Ijumaa. Ijumaa ya ilikuwa hapo sijui Jumatano ile, zikapita kama siku mbili hivi. Hapo tupo kwenye kampuni ya shemeji, asubuhi nini shemeji anakuja nipigie simu.
Mm.
Maana alikuwa anataka shemeji tena maana wewe si unajua hapo umeingia shemeji mgeni, mimi sitaki kukaa wapi, twenzetu tukae kwangu, mimi nikakataa.
Mm.
Nikamwambia usikonde. Mimi mwenyewe hapa si unajua hapa na mabosi zangu hapa, kwa mimi na zangu kwa mabosi zangu, wewe asubuhi usikonde, kama kawaida nitakuwa nakuja hapa.
Mm.
Kwanza yeye anajua mimi nimelala kwa mabosi zangu, kumbe sisi tukiachana pale usiku Mimi naenda zangu kulala kwenye maboksi nje, stendi pale. Nenda zangu natandika zangu na maboksi yangu na mwanangu natandika hapo, basi tunakula misigara yetu, tunakula mipipa yetu, kigae chetu kiko pembeni, tunasaga sometime mpaka kuna kucha. Si unajua zile kazi tunazo wenyewe tena tunatoa tu tunasaga story story mpaka kuna kucha asubuhi tunawaiza.